Awali ya yote nimekuja kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Kahyarara, ambaye ameniagiza kuja kufungua mafunzo haya ya kujenga uelewa na kujenga uwezo kwa wadau mbalimbali katika uwekezaji, viwanda na biashara ndani ya Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika, jitihada za kutoa mafunzo haya na kujenga uelewa ni kutekeleza maelekezo ya mkuu wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameamua kwa dhati kabisa kuifungua nchi katika masuala yote ya uwekezaji, viwanda na biashara. Kupitia taasisi ya utafiti ya RIPOA tumegundua kwamba baadhi ya wadau katika uwekezaji, viwanda na biashara wanahitaji uelewa wa ziada katika mambo makuu matatu mpaka manne ya msingi. Moja, taratibu za uwekezaji na ufanyaji biashara. Mbili, upatikanaji masoko, kanuni, sheria zinazotawala upatikanaji huo wa masoko. Lakini tatu, nchi yetu imeingia kwenye mafungamano ya kimataifa. Kuna masoko ya AGOA, masoko ya African Free Trade Continental Area, EAC na maeneo mengineyo. Sasa kwa ujumla wake ilibidi wizara ihakikishe inakusanya pamoja washikadau na wadau wote kwenye masuala ya uwekezaji, viwanda na biashara na kuwapa elimu, kuwapa ufahamu. Moja, masoko yanapatikana vipi? Mbili, bidhaa gani zinahitajika wapi? Zinahitajika huko kwa gharama ipi na kwa wingi wa kiasi gani? Hivyo basi, ndani ya mafunzo haya tumekusanya maofisa waandamizi wa wizara pamoja na taasisi zake. Hapa ndani kuna maofisa kutoka BRELA, wakala wa usajili wa biashara. Tuna maofisa kutoka TanTrade, taasisi yetu hii ambayo iko chini ya wizara. Tunao watu kutoka sekta binafsi ambao wameongozwa na TCCIA pamoja na ile shirikisho la wenye viwanda Tanzania. Lakini pia tunao wajasiriamali wadogo wadogo ambao hao wametoka kwenye sekta ya kilimo, sekta ya ngozi na sekta zingine za kibiashara zilizoko hapa mjini Morogoro. Madhumuni makubwa ndani ya semina hii, ndani ya mafunzo haya, mada mbalimbali zitatolewa kuwaelezea wajasiriamali taratibu zipi wanatakiwa wazifuate, masoko gani yapo wapi, kwa bidhaa zipi. Ni hakika baada ya kumaliza siku mbili hizi za mafunzo haya, wadau wa uwekezaji na biashara watakuwa wamepata uelewa mpana zaidi juu ya ufanyaji biashara. Kwa hakika hizi ni jitihada za kuweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara, ya utambuzi wa mambo yaliyomo ndani ya biashara na uwekezaji kwa ujumla. Hivyo tumewiwa kama wizara kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo haya maelekezo ya mpendwa rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuifanya nchi kuwa nchi ya viwanda. Bila jitihada hizi, bila mafunzo haya, bila kuwashukia wale wazalishaji, wawekezaji na wafanyabiashara wa chini, jitihada za kiserikali zitaishia juu na watu chini hawatoelewa nini kinafanyika ndani ya serikali, masoko wapi yapo. Hivyo kama wizara tumetoka, tumekuja na tumeanza hapa mkoani Morogoro na tutakwenda kwenye mikoa mingine kwa kushirikiana na wenzetu wa RIPOA pamoja na taasisi nyingine. Hivyo basi niwashukuru pia sekta binafsi. Tangu mwanzo wa maandalizi ya mafunzo haya tumekuwa nao bega kwa bega, hasa TCCIA, CTI, watu wa sekta binafsi wote kwa ujumla wao. Ninalazimika kuwashukuru na kuwapongeza kwa jinsi wanavyounga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Kupitia mahusiano hayo ya kibiashara ambayo nchi inashiriki, huwa zinajitokeza fursa nafuu mbalimbali za kibiashara na masoko. Na changamoto kubwa imekuwa ni matumizi kamilifu au matumizi sahihi ya fursa hizo za biashara. Na kulingana na ratiba yetu Tutazungumzia fursa iliyopo katika eneo huru la biashara la Afrika, Africa Continental Free Trade Area. Huu ni mkataba ambao unaziunganisha nchi zote 55 za bara la Afrika. Kwa hiyo unatengeneza soko kubwa na eneo kubwa la biashara. Na eneo lingine ambalo tutalizungumzia ni mpango wa kuuza katika soko la Marekani kupitia mpango wa AGOA, African Growth Opportunity Act, ambao ulianza tangu mwaka 2000 na umeongezwa muda utaishia mwaka 2025. Kwa hiyo tutaelimisha wadau pia kuhusu mpango huo na fursa hizo za AGOA ili waweze kuchangamkia hiyo fursa na mauzo ya biashara ya Tanzania kwenda Marekani yaweze kuongezeka, nchi iweze kupata mapato na ajira kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza mara kwa mara. Eneo lingine ambalo tutalizungumzia tukiwa hapa ni fursa ya ufanyaji biashara kwa njia ya mtandao, e-commerce. Kama tunavyojua sasa hivi ufanyaji wa biashara unabadilika, biashara sasa inafanyika kwa njia ya mifumo, mtu anaagiza bidhaa, anaipokea bila kukutana na muuzaji kupitia haya maendeleo ya teknolojia ya habari. Kwa hiyo nao pia tutawaelimisha wadau wetu hapa juu ya eneo hilo la biashara ya mtandao, electronic commerce, ambayo inakuwa kwa kasi kwa sasa hivi, ili waweze kujiandaa kwenye matumizi ya fursa hiyo ya biashara kwa njia ya mtandao. Tukiwa hapa pia tutaelimisha wadau kuhusu vikwazo vya kibiashara visivyokuwa vya kiushuru, non-tariff barriers, kwa sababu katika makubaliano mengi ya kibiashara nchi sasa zimekuwa zikiondoa ushuru, na kadri ushuru unavyopungua then vile vikwazo visivyokuwa vya kiushuru vimekuwa vikiongezeka. Kwa hiyo tutaelimisha wadau hapa kuhusu hizo vikwazo vya kibiashara visivyokuwa vya kiushuru, NTBs, na namna ya kutoa taarifa, maana kuna mifumo imeandaliwa ya utoaji wa taarifa pale ambapo mfanyabiashara wetu anakumbana na vikwazo kama hivi wakati anapofanya biashara labda katika nchi za EAC, nchi za SADC na popote pale kwenye ile eneo huru la biashara la Afrika. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba biashara inafanyika kwa uhuru na kwa kufuata vigezo ambavyo vimejadiliwa na kukubaliwa na nchi wanachama wa hizi jumuiya ambazo tupo na katika hii biashara ya kimataifa.
REPOA imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara katika programu hii ambayo REPOA inatekeleza ikishirikiana pamoja na chuo cha Erasmus kilichoko Uholanzi na taasisi yake ya ISS, yani Institute of Social Studies, International Institute of Social Studies. Na hii katika utekelezaji wa programu hii ambayo inafadhiliwa na Kamisheni ya Ulaya kupitia secretariat yake ya nchi za Africa, Caribbean na Pacific, madhumuni yake makuu ni kuongeza wigo wa biashara na uuzaji wa bidhaa za Kitanzania nje ya nchi pamoja na kuongeza ushindani wa kuuza bidhaa hizo nje ya nchi. Na imekuwa ikijikita zaidi kwenye bidhaa kadhaa ikiwemo mwani kwa upande wa Zanzibar, lakini vile vile mpunga, mazao ya mboga mboga, yani horticulture, ngozi, bidhaa za ngozi, na kwa ujumla masuala ya usafirishaji ama tuseme logistics, kwa sababu haihusiani tuna usafirishaji, lakini inahusisha masuala mengi tu katika ule mnyororo mzima wa thamani wa hizi bidhaa. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ambao tumekuwa tukishirikiana na wizara, lengo likiwa kujenga uwezo wa wadau mbalimbali wakiwemo watendaji wa serikali wenyewe, lakini vile vile wadau ambao wanahusika katika minyororo yote ya wa thamani wa hizi bidhaa.